Shakhsia ya mwanamke wa Kiislamu anatakiwa awe na dhamir hai, dhamir inayemsuta usiku, dhamir inayemwambia hapa sio sawa sawa. Wewe unajua kabisa haya ni madhambi, lakini huyu ni shoga wangu, rafiki yangu, sitaki kumuudhi, sawa? Au ukamsifia mtu asiyostahili kusifiwa, ukampamba, ukamtengenezea kile kinachoitwa reputation, suma nzuri huko nje, unamsifia vizuri, lakini wewe unajua kabisa hamna mtu wa hovyo kama huyu. Hii inatokea sana, ipo katika maeneo mengi sana. Msemo wa siku hizi wanasema mtu chawa wa mtu, yaani yeye yuko pale kwa ajili ya kumtetea mtu fulani na kumzungumzia, anajua kabisa huyu mtu wa hovyo kabisa, lakini anataka huko nje asifike vizuri. Umeuza akhira yako kwa dunia ya mtu mwingine, yaani sio dunia upati faida wewe, anapata yule, na akhira umeiuza ni ya kwako wewe, utakwenda kujuta kule. Lakini kuna dhamira zilizokufa. Dhamira iliyokufa ni ile ambayo kila siku inakushtua, kila siku nakwambia hapana, mama fulani hapana, ukhti fulani hapana, sio sasa, nyamaza, achana naye, siku moja tu, sawa, acha, usine. Yani unapambana na dhamira yako, nafsi lawama ile na kulaumu, unaikanyaga unaikanyaga unaikanyaga, mwisho wa siku hainyanyuki tena, kwa sababu imeshatoka mpaka imeshindwa. Sasa hivi unafanya vitu halafu hakuna kitu kinakusuta, unalala vizuri, sawa? Hiyo ni daraja mbaya sana katika shakhsia ya mtu, daraja mbaya sana. Na hii daraja inaingia katika daraja ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha lam tastahi fasna bima shit. Kama imefikia sehemu huoni aibu, huna dhamira tena, hakuna kitu kinachokusuta tena, fanya utakavyo. Manake subhanallah, mtaniwia radhi, anta wal hayawan sawa, wewe na mnyama mko sawa. If'al ma shit, ma indaka dhamir, if'al ma shit, fanya unachokitaka. Lakini madam dhamiri iko, usifanye unachokitaka. Dhamira yako inakwambia nini? Ni jambo jema au jambo ovu? Jambo jema fanya, jambo ovu acha. Fuata dhamira yako inakwambia nini. Dhamira ikishakufa, inakufa wakati gani? Unaikandamiza kila siku. Mwisho wa siku inakufa, inapigwa muhuri. Unakuwa sasa hivi unachokifanya wewe, watu wanakuambia yani huna aibu, unaweza kufanya kitu chochote mbele ya maelfu ya watu na ukalala usingizi vizuri bila tatizo lolote. Hapo uko katika hali mbaya sana. Kwa hiyo tuziangalie dhamira zetu. Shakhsia ya mwanamke wa Kiislamu ni ile ambayo iko hai, inamshtua mara kwa mara anapokuwa amefanya makosa.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.